Mradi wewe mwenyewe ushasema anajiita, kwa hiyo mimi sina namna nyingine ya kuongeza neno. Mradi mwenyewe ushasema anajiita, basi sawa, mwache ajiite.
Kwa hiyo ukubaliani naye.
Ah, yes anajiita. Mimi sijamuita bla. Ila yeye anajiita. Mwache ajiite. Kila mtu anajiita anavyotaka yeye. Hata
Kwa hiyo unaamini Dulla Makabila kuwezi hata kidogo?
yaani inategemea ki upande gani yani wezi, kwa sababu unajua sehemu zipo tofauti tofauti sana. Sasa sijajua unamaanisha upande gani ambao mimi haniwezi.
Kama leo sikuona kuna festival ambayo mnaenda huko, alafu King mwenyewe mfalme akupa ma blessing. Kwanza amesema wewe Somwana mwenyewe ka bless vitu kama hivyo hapo.
Yeah. Yeah.
Yaani uwezo yani.
Ndio. Ah, kiukweli namshukuru Mungu, mimi nafanya sana. Na nafanya simuogopi mtu. Hawa wengine unajua kuna muda ambao muziki wa singeli unahitaji, kwa sasa unahitaji uwezo, hauhitaji tena ile luka pale twende pale basi tumeondoka, hapana. Hiyo ilikuwa zamani kwamba tia mguu tia mtu kakubali. Lakini sasa hivi nataka mtu asikie sawa ni singeli, lakini singeli yako umezungumzia nini? Mada nini? Yaani mtu lazima ajue, unajua nini ambacho anaweza kupenda katika mziki wako. Kwa kama ni ngoma tofauti pia najiamini kutokana kama nilifanya vizuri watu wakapenda mwanzoni na sasa naendelea kufanya vizuri, kwa wategemee nitaendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe ni ngoma zangu, kwa nazipenda zote, ila mashabiki ndo inabidi wachague. Ngoma ya Dakota naipenda sana hii hii, yani hivyo, yani ipo hivyo yeah.
Nipo na Dakota sasa hivi naweza kusema kati ya watu ambao wanafanya mziki mzuri yani, alafu wamejipata. Nikisema jipata nakosea mwanangu?
Namshukuru Mungu, ni mtu ambaye alisaidiwa na Mungu yeah, mpaka amefika hapa.
Wewe sio mwana imekupeleka town kinoma noma.
Yeah, namshukuru Mungu kiukweli, sio mwana, yani ni goma ambalo nitaliendelea kulipa big up miaka yote ya mziki wangu. Yeah, kwa sababu sio mwana kwanza ni wimbo ambao yani kiukweli ni wimbo mkubwa, ni wimbo mzuri na watu wanaupenda. Yeah, ipo hivyo.
Okay. Sasa hivi ukipita TikTok huko ni sio mwana, kila mtu challenge yake ni sio mwana. Hivi kuna faida ambayo unaipata kupitia mtandao wa TikTok au mitandao mingine ambapo watu wanatumia ngoma zako?
Yeah. Yeah, kwa sababu kila kitu lazima ufuatilie, ndio maana mara kwanza nilisema kila kitu lazima ufuatilie mwanzoni, utaona hiki kitu kinaendaje, mbona napataje faida, kwa sababu lazima ustuliwe. Unajua kuna muda lazima ustuliwe, baba amka, kuna moja kuna mbili. Kwa hiyo before tulikuwa tujui, ila kwa sasa naishukuru Mungu tunajua jinsi gani tunaweza tukapata change zetu za kutuendeleza maisha kupitia TikTok.
Okay.
Yeah.
Huko nyuma ulifanya vibao vikali kabla ya Sio Mwana. Mimi naamini hivyo na ndio maana hata Sio Mwana pia imefanya vizuri. Kwa hiyo tuseme kwamba ngoma za nyuma na hii Sio Mwana, kwamba Sio Mwana ndio bora kuliko hata zile za nyuma ambazo umefanya. Watu wanasema kwamba za nyuma zilikuwa kali kuliko Sio Mwana, au mashabiki zako wanabishana nao?
Mimi siwezi kubishana na mashabiki, ila mimi ni msanii fulani ambaye anabadilika badilika. Kwanza ukiziangalia ni ngoma tofauti. Kwa kama ni ngoma tofauti pia najiamini kutokana kama nilifanya vizuri watu wakapenda mwanzoni na sasa naendelea kufanya vizuri, kwa wategemee nitaendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe ni ngoma zangu, kwa nazipenda zote, ila mashabiki ndo inabidi wachague. Ngoma ya Dakota naipenda sana hii hii, yani hivyo, yani ipo hivyo yeah.
Sawa, bwana Dakota, wewe unafanya singeli na kuna watu ambao wanafanya singeli. Dulla Makabila bwana, yeye ndo anajiita King of Singeli, mfalme wa Singeli. Kwanza unakubaliana na kauli yake kusema yeye ni mfalme wa Singeli?
Mradi wewe mwenyewe ushasema anajiita, kwa hiyo mimi sina namna nyingine ya kuongeza neno. Mradi mwenyewe ushasema anajiita, basi sawa, mwache ajiite.
Kwa hiyo ukubaliani naye.
Ah, yes anajiita. Mimi sijamuita bla. Ila yeye anajiita. Mwache ajiite. Kila mtu anajiita anavyotaka yeye. Hata
Kwa hiyo unaamini Dulla Makabila kuwezi hata kidogo?
yaani inategemea ki upande gani yani wezi, kwa sababu unajua sehemu zipo tofauti tofauti sana. Sasa sijajua unamaanisha upande gani ambao mimi haniwezi.
Kama leo sikuona kuna festival ambayo mnaenda huko, alafu King mwenyewe mfalme akupa ma blessing. Kwanza amesema wewe Somwana mwenyewe ka bless vitu kama hivyo hapo.
Yeah. Yeah.
Yaani uwezo yani.
Ndio. Ah, kiukweli namshukuru Mungu, mimi nafanya sana. Na nafanya simuogopi mtu. Yaani nafanya simuogopi mtu yoyote mbele yangu, ni msanii, nafanya kwa uwezo wangu, najiamini sana. Kwa hakuna msanii yoyote wa singeli naweza nikasema huyu namuogopa, hapana, sina.
Ukaribu wako na Kings Music hapa tuseme kwamba ndio kuna zile fununu za kusema kuna wasanii bwana huenda wakaenda Kings Music, lakini pia kuna wasanii wanasadikika wanaenda Wasafi. Kwa hiyo msanii wa Singeli ukisikia fununu hizo alafu wasanii wa Singeli huwa hawahusishwi kwenye kusainiwa kwenye lebo kubwa. Ukitoa wasanii ambao wamesainiwa utamtaja D-Voice, lakini baada ya hapo hatujasikia mwingine. Labda tatizo liko wapi kwa wasanii wa Singeli kuto kuingia kwenye record label kubwa za hapa Tanzania?
Na imani kitafata na kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu na imani huu ni mziki wetu wa singeli, ndo unazidi watu wanazidi kupokea.
Kwa kama wanazidi kupokea na imani vipaji vipo chini zaidi, hawajaamua kuvitafuta. Ila na imani watasainiwa wengi sana wakiwatafuta, kwa sababu hawa wengine unajua kuna muda ambao muziki wa singeli unahitaji kwa sasa unahitaji uwezo, hauhitaji tena ile luka pale twende pale basi tumeondoka. Hapana, hiyo ilikuwa zamani kwamba tia mguu tia mtu kakubali. Lakini sasa hivi anataka mtu asikie sawa ni singeli, lakini singeli yako umezungumzia nini, mada nini? Yaani mtu lazima ajue, unajua nini ambacho anaweza kupenda katika mziki wako. Kwa hiyo na imani wengi sana watafanya vizuri na watasainiwa. Mimi na imani watasainiwa tu, kwa sababu kama D Voice ameanza basi wengine watafuata. Tunasema time tu. Na imani time.
Bwana Biggie, nasema Biggie, nasema namaanisha Diamond Platnumz ametoa ngoma yake. Na hii ngoma baada ya kutoka bwana, mimi ni mtu wa kufuatilia sana kwenye mitandao, hasa kwenye akaunti za wasanii wa Singeli. Wengine wakawa wanakubali, wengine wanasema bwana bro, mbona kama anakaba kila upande, yani mbona kama anakuja kutukazia na sisi upande wa Singeli. Kwako wewe una comment gani kuhusiana na issue zima Diamond kufanya muziki wa Singeli?
Mimi napenda na nafurahi sana. Yaani napenda na nampa big up aendelee kufanya kwa sababu anapofanya yeye na anatuwakilisha sisi. Sasa anatubania nini? Kwa sababu angetubania angewabania Bongo Flava. Mbona anafanya Bongo Flava nzuri na wasanii wa Bongo Flava wapo wengine wanafanya. Kwa hiyo azidi kufanya, mimi namwambia azidi kufanya. Tena akiwezekana anitafute hata mimi mdogo wake na magoma mengi sana makali.
Kutafute wewe yani.
Yaani kwa sababu ikumpata yeye ni vigumu sana. Ila yeye kunipata mimi ni rahisi sana. Ushanielewa? Ndio maana nimemaanisha hivyo, kwa sababu sio kwamba yeye ajishushe anitafute. Kuna namna fulani ambapo yeye mwenyewe anaweza akaona bwana mdogo wangu naweza nikamcheki namna fulani nione naye. Kwa sababu Simba sio tu mtu kusema tu unaona naye au Kiba ukasema tu bwana blaza upo wapi nakuja. Sio rahisi sana kama tunavyofikiria.
Okay.
Yeah, ipo hivyo.
Sawa bwana, tumepiga story nyingi hapa kuhusiana na muziki wako. Sasa tuje kwenye upande mzima wa codes. Umepiga t-shirt fulani nyekundu na nini, tuseme na maandalizi ya baby mama kumuishi Valentine na nini au?
Ndio. Unajua kuna muda kodi tu. Kiamua navaa kodi hii, navaa kodi hii, huwa sifikiriagi yani. Kiamua navaa hivyo yani.
Sawa. Kwa hiyo Valentine hii ambayo inaingia wewe unamwambia nini mpenzi wako au hujampata bado?
Mpenzi wangu ninaye, siwezi kukosa mpenzi. Unajua mpenzi yupo. Kwa hiyo cha kumwambia kwamba nampenda, ya maisha mengine yaendelee, ipo hivyo. Sina maneno mengi sana.
Bana, sisi wanaume sisi tunafanya mapenzi na wapenzi wetu. Kitu gani unakipenda kuna wakati unafanya pale?
Sasa brother, unajua kwa kitu kimoja. Hebu rudia tena swali lako. Sijalielewa.
Sisi wanaume tuna wapenzi wetu, huwa tunafanya na mapenzi na tunafanya mapenzi na wapenzi wetu. Kitu gani unapenda kwa mpenzi wako ukiwa mnafanya?
Kuniandaa.